Karibu tena kwenye chaneli yangu ambayo inahusiana na ushauri kwa ninyi ambao mnaoishi hapa Marekani, USA especially, na hapa nipo Cleveland. Ukiangalia hali ya hewa hapa imeshabadilika kabisa, sunshine na summer is approaching, yani summer time inakuja, is coming, na wale ambao wanapenda kuenjoy nafikiri wanaanza kufurahi. Nimeona nikudokeze wewe kijana ambaye unapenda kukaa kwenye makundi makundi, conference na watu wengi sana ambao tunajua hivyo ndio vitu ambavyo zinatupotezea sisi vijana pesa. Yaani ukiwa kwenye conference ndio pale unapata idea za kusafiri masteti kwenda maeneo ambayo labda ulikuwa huna program, na wakati mwingine inakusababishia wewe usahau hata kwenda kazini, kwa sababu tukisema kwa mfano umeenda state fulani ambapo ukapata emergency upo njiani, hiyo inakusababishia wewe kesho yake usiende kazini, na hiyo inakupotezea hela bila wewe kufahamu kitu chochote na kusema labda ilikuwa emergency, kumbe ni programu zako wewe ambazo unazipanga au unajipangia ndizo zinazokuharibia chance ya wewe kupata maisha, kwa sababu tunavyojua kazi ndo pesa, na ukiwa unaenda kazini kila siku hapo na chance ya wewe kupata pesa, kwa sababu vikundi ndivyo vinavyotufanya sisi, wengine wanakuwa wavuta bangi, wengine wanatafuta mafrendi ambao hawajui, wengine wanapata ma emergency ambayo hayaeleweki, na vitu vingi vinatokea na watu wengi wanakufa kwa mambo ambayo hayaeleweki. Tunaona watu wanakufa wanapata maajali nini mabarabarani kutokana na nini, na programu zao ambazo labda hawajapanga au watu wengine wamewapigia masimu kwenda sehemu fulani au kufika sehemu fulani ambayo wao hawajataka kwenda. Kwa hiyo kama wewe ni kijana unataka kuendelea, achana na mambo ya magrupu, achana na mambo ya conference, focus mwenyewe, piga kazi na angalia nini utakachokipanga ili maisha yako yawe mazuri. Hapa Marekani kuna chance ya wewe kupata maisha, kuna kila kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kupata maisha. Kwa hiyo kama wewe una akili, achana na conference, achana na magrupu, achana na marafiki ambao hawaeleweki. You don't need friend to succeed. Yaani hauhitaji marafiki wengi ili upate maisha. Maisha ni wewe na wewe ni wakati wa wewe kujipanga tu na kufikiri mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili maisha yako yawe mazuri. Kwa sababu ukianza kuuliza watu maisha yako yataendaje, maisha yako yanaendeleaje, ndo hapo atakupa idea ambazo ziko different, na hapo utakuwa na maamuzi ya kufanya kutokana na idea zao, sio idea zako mwenyewe. Kwa hiyo nimekushauri tu uachane na magrupu. Grupu ambayo wewe unaona ipo unnecessary, ambayo haitokufaidisha, ambayo haina chochote ambacho itakuoffer, achana nayo. Wewe kaa mwenyewe nyumbani, angalia movie, angalia kitu chochote kile ambacho kitakupotezea muda, lakini uachane na mambo ya conference. Conference inaharibu malengo na mwendelezo wa maisha yako. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa kwenye chaneli yangu ambayo ni Karibu Marekani, na usisahau kusubscribe kwa sababu clip kama hizi nitakuwa nakuletea wakati ule nitakapopata muda.